Au EACC tuko na chairman anaitwa Bishop Oginde. Sisi tunataka kumwambia hivi nikiwa Narok leo, sisi hatukumtuma aende kukemea mapepo ya wizi na hatukumtuma aende kuombea wafisadi. Tunamlipa mshahara mnono ili aweke watu pingu, awapeleke wapi? Apeleke watu jela. Kwa hivyo ile mchezo imeanza pale EACC, mahali ofisi ambayo inafaa kuwa independent kikatiba inatumika kufanya siasa, ati wanaleta kesi ya Ruaraka. Hiyo kesi, mtu ambaye anafaa kuulizwa hiyo swali ni mwenye alikuwa accounting officer, tena katibu mkuu wa Ministry of Education, Belio Kipsang. Mtu wa pili ambaye ako na majibu mahali pesa ya Ruaraka ilienda ni mtu anaitwa Henry Rotich, waziri wa Treasury. Mtu wa tatu ambaye anajua mahali hiyo pesa iko na alitumia kununua Sidian Bank anaitwa William Ruto. Kwa hivyo kama EACC wako serious, waende pale banki ya Sidian warudishie Wakenya pesa yao na wawache kutumia ofisi ya serikali kufanya siasa. Nyinyi watu wa Narok mnakubaliana na mimi? Na kama wameshindwa kazi, si kifaru ya kazi iko hapa? Maumivu yakizidi dawa ni Matiang'i, maumivu yakizidi dawa ni